Walioshiriki katika jambo la Karbala. Na pili, ukizisoma nasi hizi zitakuonyesha aliyetoa amri na aliyetoa maelekezo na aliyesaidia na aliyefurahia kifo cha al-Imamu al-Hussein alikuwa ni Yazid ibn Muawiya. Sasa labda watuambie ya kwamba Yazid ndiyo alikuwa kiongozi wa Mashia. Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Harb, yeye ndiyo aliyekuwa kiongozi wa Mashia, akawaongoza Mashia kwenda kumuua nani? Kwenda kumuua al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Ibn Ziyad alikuwa ndiyo kiongozi wa Mashia. Umar ibn Saad ndiye alikuwa kiongozi wa Mashia, na kujuzu kuwalaani watu hawa. Lakini napenda nimalizie kwa maneno muhimu haya. Kwa nini hawa maulama hawa wapate ijma ya kwamba Yazid anajuzu kulaaniwa, bali inatakikana alaaniwe? Nadhania ni kwa sababu kwanza misheni kubwa na jambo kubwa ambalo Husaini alikwenda kuuawa kwa ajili yake. Sina muda wa kusoma hizi nususu zilizopo hapa zinazomzungumzia Yazidi nani, lakini kila aina ya maasi unayoijua wewe ndiyo alikuwa ameibeba Yazid, na Yazidi alikuwa ni kiongozi wa Waislamu duniani. Ilikuwa ni hatari ya hali ya juu mtu kama vile al-Imamu al-Hussein kwenda kukaa meza moja na mtu aliyekuwa dhidi ya Uislamu, yuko katika harakati ya kuusambaratisha Uislamu. Hussein ibn Ali, mtoto wa Fatima, mtoto wa Mtume, anakwenda kukaa meza moja na mpinzani huyo wa Uislamu. Hii ni darasa kubwa iliyowafanya maulamaa waseme adui kama huyu anayo haki ya kulaaniwa. Leo hii moja ya matatizo makubwa yanayoukabili ulimwengu wa Kiislamu ni kuto kutambua Waislamu adui yao ni nani. Huu ni mtihani mkubwa unaowakumba Waislamu. Ni nani adui wa Waislamu? Imekuwa ni hali ya kutisha, kwa sababu hivi leo huyu anayevaa kanzu na kofia huenda ndiyo akawa nambari 1 dhidi ya Uislamu. Kwa hivyo tuna mtihani mkubwa unaokabili ulimwengu wa Uislamu, kwamba Waislamu adui wao ni nani, na Waislamu kufungua masikio. Si kila wanayeambiwa ni adui wa Waislamu wakamfanya ni kweli ni adui wa Uislamu. Maybe inawezekana ukaambiwa mtu fulani au watu fulani ni maadui wa Uislamu, lakini kumbe ndio hasa wanaoulinda Uislamu. Na ikawa yule unayeambiwa kwamba ndiye anayeulinda Uislamu, kumbe ni nambari 1, yuko katika kuusambaratisha Uislamu. Hili ni jambo kwa kweli linahitajia wasomi wa Kiislamu wakae chini, watumie vyombo vya habari, wawaeleze jamii ni nani adui wa Waislamu. Mtakumbuka Khawarij, Mungu awalaani, walimkufurisha Sayyidina Ali na wakamkufurisha Sayyidina Uthman bin Affan, wakawakufurisha hao wote ni makafiri. Lakini hivi unajua Khawarij,